Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika keki ya zebra ama zebra cake. Ni keki ya mafuta. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Mahitaji yetu ya leo, tutatumia unga wa ngano vikombe viwili kasrobo, yani kikombe kimoja na cha pili kiwe kasrobo. Mafuta ya kupikia nusu kikombe, unaweza kutumia vegetables ama sunflower. Vile vile utatumia maziwa ya maji nusu kikombe, nimejaza kikombe lakini nitatumia nusu kikombe tu. Sukari kikombe kimoja. Vile vile tutatumia cocoa powder vijiko vitatu vidogo, arki ya vanilla kiasi ama arki ambayo utapenda, baking powder kijiko kimoja na mayai matatu. Keki ya leo itakuwa ndogo, lakini kama utapenda unaweza kufanya mara mbili ya kila kitu ama vipimo vyote. Changanya unga wa ngano na baking powder vizuri kama unavyoona. Weka pembeni na chukua bakuli la nafasi, ama kama utasagia mashine ni sawa ama ni vizuri zaidi. Vunja mayai na weke sukari. Sukari nimetumia kikombe kimoja, lakini kama upendi sukari nyingi unaweza kupunguza ukatumia kikombe kimoja kasrobo. Nimetumia recipe ya keki ya mafuta ambayo nilipika bila ya oven. Kama utaangalia description box basi nitakuwekea link ya kuifikia. Saga kwa kutumia hii mashine ama kama una blender unaweza kusagia. Anza kwa kuweka saga kwa muda wa dakika 6 mpaka 8, ama ukianza kwa mzito anza kuweka mafuta kidogo kidogo, na mafuta ikimaliza endelea kuweka maziwa ya maji nusu kikombe mpaka unamaliza, huku unaendelea kusaga kama utatumia mashine ama blender. Baada ya hapo weka arki kiasi ya kijiko kimoja. Kama utapenda arki nyingine unaweza kuweka, na uweke unga wa ngano. Unaweza kutumia mchapo kama hivi kuchanganyia, ama unaweza kutumia mashine au blender kuchanganyia unga wako pia. Baada ya hapo unga wa ngano ukisha kuchanganyika kama hivi mnavyoona, hakikisha umechanganyika na wa pembeni hauna madonge. Chukua bakuli la kiasi. Chukua bakuli jengine na ugawe mchanganyiko wako mara mbili sawa sawa. Unaweza kutumia kikombe kupimia au unaweza kukisia kama nilivyofanya mimi. Hakikisha unaugawa sawa sawa. Sehemu moja iweke pembeni kama ilivyo nyeupe, na sehemu moja nitaweka unga wa kokoa kiasi ya vijiko vitatu vidogo ama kimoja na nusu vikubwa. Changanya vizuri kwa kutumia mashine blender ama kwa mchapo, ule urahisi wako, na hakikisha imechanganyika ama mchanganyiko wako na kokoa umechanganyika vizuri kama hivi mnavyoona tayari, na kuendelea na steps nyingine. Sasa hivi tuna mchanganyiko wetu wa kokoa na mchanganyiko wetu mweupe. Nitatumia vifaa ama vyombo viwili kwenye kila mchanganyiko. Unaweza kutumia kijiko, lakini kwangu mimi nimehisi kijiko ni kidogo sana, kwa hiyo nimetumia vyombo hivi mnavyoviona. Hakikisha kama utatumia vyombo viwili, basi vyote viwe ni sawasawa ama vinakaribiana. Na hapa niko na tray yangu ambayo nimeweka baking paper chini. Unaweza kupaka mafuta na kunyunyizia unga wa ngano. Na utakachotakiwa kufanya ni kuweka mchanganyiko mweupe na juu yake kuweka mchanganyiko wa kokoa kama mnavyoona, iwe size moja na mpaka na kama utatumia kijiko cha kawaida basi unaweza kutumia vijiko viwili ama vitatu mchanganyiko mweupe, na juu yake ukaweka tena vijiko viwili ama vitatu mchanganyiko wa kokoa. Na baada ya hapo, kisha kumaliza kila kitu, choma kwenye oven lililowashwa mapema moto 180 kwa dakika 35 mpaka 40, au unaweza kuchomea mkaa vile ambavyo mwenyewe utapenda. Na keki yetu imemaliza kama mnavyoona, iwache ipoe, na baada ya hapo unaweza kuitoa kama imeganda pembeni, unaweza kutumia kisu ama kijiko Kuigandua, na kama uliweka karatasi unaweza kuitoa. Baada ya hapo, wakati imeshapoa, na ikate ikiwa imeshapoa, na unaweza kula na chai ama vile ambavyo mwenyewe utapenda. Ni laini sana na imechambuka vizuri. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa hii video, please usisahau kugusa neno subscribe hapo chini ili usiwe unapitwa na video nyingine ambazo nitakuwa na posti. Pia usiwache kulike na kucomment hii video na kushare na marafiki zako ili na wao wafaidike. Asanteni sana.